Karibuni wote Top 10 Kali, na leo tutazungumzia tiba kutokana na papai. Ona faida ya papai kwa afya ya mwili ni tiba ya magonjwa. Ona papai husaidia kuyeyusha chakula mwilini kutokana na kuwa na kimeng'enya kiitwacho papain. Tunda hili pia lina vitamini A na C. Mbali na faida hizo kwa mwili wa binadamu, tunda hilo pia ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Mathalani, mbegu za papai hutibu kuharisha au kwa kizungu ugonjwa huu wa kuharisha unaitwa dysentery na minyoo kwenye njia ya mfumo wa chakula. Pia mizizi ya papai hutibu gono au kwa kizungu unaitwa gonorrhea. Kadhalika, watu wanaosumbuliwa na maumivu ya viungo kama kwa kizungu vinaitwa arthritis na magonjwa au matatizo mengine ya mzio au allergy, asthma, hypertension, maumivu ya jino na watu wenye tatizo la kupatwa wasiwasi kwa kizungu inaitwa chronic anxiety, tatizo la kinga ya mwili kuwa ndogo au watu kwa kizungu inaitwa low immunity, pia hutibiwa na papai. Papai pia hutibu mwili kukosa nguvu. Papai hutibu uchovu, kwa kizungu inaitwa chronic fatigue. Pia unashauriwa kula papai mara kwa mara ili kusudi kutibu hayo matatizo niliyoyataja. Kwa maneno rahisi, watu wenye matatizo hayo hapo wafanye papai kuwa rafiki yao wa karibu. Wanashauriwa kula papai asubuhi kabla ya kula chakula chochote, au watumie kijiko kidogo cha unga wa mbegu za papai baada ya kula chakula. Ona, tunda hili pia husaidia kupona haraka kwa watu wenye matatizo ya vidonda au wounds, na pia ni msaada kwa watu wenye kansa ya ngozi. Kwa hiyo papai lina faida nyingi sana kama ulivyoziona hapo juu, lakini bila kusahau kwamba kinachotakiwa kutumika katika papai ni tunda lenyewe la papai, katika maana ya kwamba unalichukua tunda, unalimenya, unaliosha. Ukishaliosha ndipo unakata vipande vipande, unakuwa unakula. Baada ya kula ndio unaweza ukapata tiba za hayo matatizo mbalimbali niliyoyaorodhesha. Lakini pia unaweza ukatumia papai kama mbegu zake kwa wale wenye matatizo ya minyoo na tatizo la kuharisha, basi unaweza ukatumia zile mbegu zake, ukazichukua mbegu za papai ukazitwanga twanga kupata unga. Baada ya hapo unachanganya na maji ndipo unakunywa. Kwa hiyo ukinywa ndani ya siku 3 tatizo la minyoo linakwisha kabisa. Lakini tatizo lingine la allergy, asthma, maumivu ya jino, kupatwa kwa wasiwasi, tatizo la kinga ya mwili, uchovu, hii hapa unashauriwa kula papai kama papai. Kama huja subscribe.